Naitwa Ahidi Jailos Sinene, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dodoma. Leo nipo hapa kata ya Ntyuka tukiendelea kuhamasisha wananchi kwa ajili ya zoezi zima la upandaji miti. Tena sio miti ya kimvuli tu, ni pamoja na miti ya matunda. Zoezi hili linatoka kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais Samia Suluhu. Nasi kama chama tumeunga mkono kuhamasisha wananchi waweze kupanda miti. Na hii miti leo tumekuja na miti 200. Mheshimiwa diwani yupo hapa, lakini kushoto kwangu yupo afisa mtendaji wa kata. Nimeona kuna maafisa wa elimu kata, kuna maafisa wa maendeleo ya jamii wapo hapa, lakini hatujasahau wale wenye idara za machinjio wapo. Yote haya tunahamasisha wananchi wafanye Dodoma ya kijani. Dodoma ya kijani haitajengwa na viongozi. Kazi yetu Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha ilani inatekelezwa. Kwa hiyo kazi yetu ni kuja kuangalia kwa afisa mtendaji kata inaendeleaje hii ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumekuja na namna hiyo, na tunahitaji kila mwananchi, nyie viongozi wa kata kuanzia diwani, muwahamasishe wananchi wapande miti 5 kwenye eneo lake la nyumba yake. Tunajua kabisa miti ya matunda ni mita 8 ama 6 hadi 8, lakini miti ya kimvuli ni mita 4 hadi 6. Kwa hiyo unaweza ukawaelimisha hao wananchi, kila mmoja akawa na shauku ya kupanda miti yake. Lakini kupitia ofisi za ninyi viongozi mlioaminiwa na serikali, mnaweza kuwasaidia wananchi kuomba miti kwenye taasisi zinazotoa miti. Mwananchi akienda peke yake anaweza asieleweke vizuri, ikaonekana anachukua ile miti akauze. Lakini ukienda wewe kiongozi kupitia mamlaka husika, unaweza ukawaombea wananchi miti hiyo wakapanda. Diwani, hii ni kata yako, unaweza ukaongea na wananchi, lakini miti mingi zaidi ukihitaji, diwani wewe ndio mhamasishaji wa maendeleo katika kata yako. Unaweza ukapitia hizo mamlaka mkawasiliana na mtendaji, ombeni miti. Afisa elimu kata upo, shule zako zipo ngapi? Andika barua, omba miti kupitia ofisi yenu mlionayo. Hii itatufanya kila mmoja nyumbani kwake kutengeneza msitu. Ndio maana ya ukijanishaji wa Dodoma. Hivyo tukifanya hivi kata zote, tutaweza kufanya maendeleo makubwa sana. Tunasema mapinduzi ya kijani yanakuwa ni makubwa Dodoma. Nyie wenyewe mnaona miaka ya 2000 hadi 2005 hapa hapakuwa na hewa hii. Lakini sasa hivi tumepanda miti, tunaendelea kupanda, hali ya hewa inabadilika kila itwapo leo. Baada ya kusema haya, tumeleta hii miti 200 iwafikie wananchi, lakini mingine tumeipanda kwenye taasisi ya mtendaji hapa, lakini tutaenda pia kwa wananchi tuzungumze nao. Baada ya kusema haya, niombe miti hii sio kupanda tu, hatupandi peke yake. Tunahitaji mtu apande, lakini autunze mti huu, umtunze. Baada ya kumtunza, yeye ndo atapata haya matunda yake. Lakini tunahitaji sana dhana nzima ya ukijanishaji ieleweke, ni kutunza miti na kuendelea kuipanda.
Naitwa Yona Andrea Mambala, ndiye mheshimiwa diwani wa kata ya Ntyuka. Nakiri kupokea miche 200 ya matunda pamoja na kivuli kutoka kwa Sinene ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu siasa mkoa. Amekuja kwa ajili ya zoezi moja ambalo linaendelea kwenye kata mbalimbali ya Dodoma ya Kijani.
Kwa hiyo nimekiri kupokea hii miche, lakini binafsi niwe na ombi kwa hawa viongozi wangu wanaoendelea na hili zoezi. Tuna shule moja mpya kule hakuna hata mche hata mmoja. Nitashukuru kama nitapata kuongezewa miche 200 au 500, inaweza ikanisaidia sana. Lakini bado ninazo taasisi kama tatu, nayo zahanati, nayo shule ya msingi, nayo ofisi ya kata, bado tunahitaji miche ya matunda pamoja na ya kivuli. Nitashukuru kama nitaipata, lakini niwashukuru wajumbe wa kamati ya ODC ambao wameshiriki, mwenyekiti, lakini bado wapo wataalamu, afisa elimu, afisa mifugo, bado wapo walimu ambao wameshiriki katika zoezi hili, na washukuruni sana, na hakikisha kwamba hii miche ambayo tumeipanda tutaitunza kwa uhakika.
Kwa majina anaitwa Christina Mpete, ni afisa mtendaji wa kata ya Ntyuka. Basi na mimi kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma tumepokea maelekezo yanayohusu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho chama kilichoshika dola. Ajenda hii ya Dodoma ya Kijani ilizinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ya kwamba serikali inao mkakati wa kuhakikisha Dodoma inakuwa ya kijani kwa maslahi ya Dodoma ya baadaye. Basi na mimi pia kama kiongozi mkuu ndani ya kata tumepokea maelekezo hayo kwa unyenyekevu kabisa. Mheshimiwa Sinene leo ametukabidhi miti 200 aina mbalimbali ikiwemo miti ya kivuli pamoja na miti ya matunda, na tunatii agizo hili la serikali kwa kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunaipanda miti hii, lakini sio tu kuipanda, ni pamoja na kuipanda na kuhakikisha tunaitunza kwa ajili ya kuifanya Ntyuka na Dodoma nzima kuwa ya kijani. Tunatekeleza maagizo haya ya serikali. Mwaka jana pia tulifanikiwa kupanda miti 200 kama inavyoonekana hapa kwenye ofisi. Tumehakikisha tumeitunza miti hiyo na leo hii inaendelea kupendeza kabisa. Kwa hiyo na mimi ni kuahidi Mheshimiwa Sinene ya kwamba hizo la serikali, maana ni ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, tutaitunza miti hii na kuhakikisha pia kwenye taasisi zetu mbalimbali miti hii tunaipanda kwa wingi. Na hatutaishia kwenye taasisi tu, tutaendelea pia kutoa elimu hii kwa wananchi ya kwamba ukataji miti holela ni kosa la kisheria mbalimbali ikiwemo ya uchomaji wa mkaa. Wananchi wetu wamepunguza kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu tumesimamia sheria hii ya ukataji wa miti hovyo. Kwa hiyo tutaendelea pia kuwapa elimu ya kwamba sasa hivi hatuko kwenye mfumo ule tena wa kukata miti, badala yake tunakwenda kuipanda miti ili kata yetu ya Ntyuka iwe ya kijani, lakini pia Dodoma nzima ya kijani. Nikushukuru sana kiongozi, na tumepokea maelekezo hayo kwa unyenyekevu mkubwa kabisa. Ninashukuru sana.
Naitwa Mwalimu Janet Justin, ni afisa elimu kata hii ya Ntyuka. Nami pia napenda niungane pamoja na viongozi wenzangu kuwashukuru kwa zoezi hili la kufanya Dodoma ya kijani. Na ninashukuru pia kwa Mr. Sinene pia kunikabidhi miti 20 kwa ajili ya kupeleka kwenye shule zangu za msingi na sekondari. Nimthibitishie tu kwamba miti hiyo tutaipanda na kuitunza na kuwafundisha watoto wetu kwamba mazingira ili tuyatunze tunatakiwa tupande miti, na tukipanda miti ambayo ni ya matunda na ya kivuli, baadaye pia tutapata matunda yake. Kivuli watapata pia kivuli, na vile vile mzunguko ule wa mvua kama tunavyowafundisha utaendelea kuwepo, hatutakuwa na ukame.
Ninaitwa Golden Chimbwi, mwenyekiti wa mtaa wa Chimala, na mimi nitoe shukrani za dhati viongozi ambao wametuletea miti hii kwa ajili ya kupanda. Labda niwahakikishie kwamba miti hii tutaitunza. Miti hii itakuwa kwa ajili ya jamii nzima, tutakuwa nayo pamoja kwa ajili ya kuitunza. Nimshukuru sana huyu Mheshimiwa Sinene kwa ajili ya kutuhamasisha, na sisi tumehamasika kweli kuipokea miti hii kwa moyo mkunjufu kabisa. Tutafanya jambo hili kwa undani zaidi. Tunampongeza sana. Tunasema labda aendelee na kazi hii bila kuona aibu.
Nitatembea kila nyumba kwa ajili ya uhamasishaji na nitahakikisha kila nyumba watakuwa na miti mitano mitano, endapo tu nitapata miti hiyo kwa wingi.
Naitwa Sara Jackson Leganga na mimi nimeshiriki kwenye tendo la upandaji miti, ni mwananchi wa kijiji cha Ntyuka. Asanteni.